Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Oi, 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 Wanavumbua TV, karibuni tena katika kipindi kingine cha michezo ambayo tunaungurumisha hii asubuhi tukiwa katika studio za FABIDIGO TV na Vumbua TV. Leo tupo katika studio zetu ambazo tupo hapa, tutaangalia michezo iliyotokea baada ya chemchemi ya usajili mwingi sana leo. Sasa Yanga wamefungua dirisha kwa mbwembwe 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 nyingi sana. Okay, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na mimi ndo FABIDIGO wa Vumbua TV. Yeah, baada ya kupita pita yetu na kuangalia usajili uliotokea katika dirisha dogo, na walioanza sana kwa fujo ni Yanga Sport Club baada ya kuwasainisha wachezaji fulani ambao tutawataja huko mbele. Hao wachezaji wamekuwa ni gumzo, ni gumzo, ni gumzo kwa Simba Sport Club na mashabiki wa Simba Sport Club, maana wachezaji hao wengi wao wametoka Simba na wameenda vitimu vingine na kuja Yanga, pamoja na vile vile na kocha mkuu Patrick Aussems anakuwa anahitajika na Yanga Sport Club. Ukitaka usikilize hizi habari, kaa vizuri, kunywa kahawa yako kama na hii ni asubuhi. Yeah, tupo katika studio za FABIDIGO TV na Vumbua TV na mtangazaji wenu naitwa FABIDIGO. Kitu cha kwanza usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Okay. Yanga Sport Club imekuja kwa mbwembwe kwa usajili wao baada ya kumsainisha Nchimbi wa Polisi Tanzania aliyekuwa anacheza chini ya Selman Matola, na Matola baada ya kuja Simba, Nchimbi ameamua kuja Yanga. Huyo Nchimbi alikuwa ni mchezaji mzuri sana na mpaka aliitwa kwenye timu ya taifa na mpaka sasa hivi ni mchezaji wa timu ya taifa. Nchimbi aliwafunga Yanga walivyokutana Yanga, akapiga magoli matatu yeye mwenyewe, akapiga hat-trick ambayo ndio mchezaji wa kwanza kuchukua hat-trick msimu huu na amechukua mpira tayari. Habari hizo tumezikuta baada ya sisi kuwa tunaenda kwenye ofisi za Yanga na kuuliza mambo haya kila siku tukiambiwa. Huu ni ukweli ambao tulikuwa nasema katika tetesi za usajili kabla kusainishwa. Mlikuwa wengine walikuwa wanatoa comment kwamba si ni waongo. Chombo cha habari kipo kwa ajili ya kuzunguka na kuwatafutia habari wadau wetu ili muweze kupata habari zilizo kweli, na chochote tuongeacho sisi ujue kinakuwa kweli, ndio maana kinatokea. Na kutokea kwa nini? Maana yake kwamba sisi tunaongea na viongozi wa Yanga, tunawafuata Yanga wenyewe wanavyoongea. Kwa tetezi ilikuwepo na ni kweli, lakini shasainishwa. Vumbua TV ndio tunaanza, TV zingine kama Azam TV na magazeti yanafuata kwetu. Sisi ndo wakubwa. Okay. Katika habari hiyo hapo Nchimbi tayari shasainishwa Yanga. Mwingine ambaye amesainishwa Yanga, huyu amekuja kwa mbwembwe na mashabiki wote wamemshangilia, anaitwa Fundi. Fundi ujamaa ana nyota sana, akiwa ameenda kwenye timu fulani lazima zichukue kombe. Kwa hatujajua upepo alioenda nao tena Yanga, sijui atachukua kombe, maana alivyokutoka Yanga huko alichukua vikombe vitano vya ligi kuu. Alivyokuja Simba alichukua vikombe viwili vya ligi kuu na timu kufika katika robo finali klabu bingwa. Kwa huyu jamaa anawezekana kuwa na upepo wa mafanikio. Huyu jamaa ni nani? Ni jamaa mzuri sana, anapiga chenga za kisigino, anaweza kupiga chenga moja watu wanne akafunga goli. Yaani chenga moja kapiga watu wanne. Huyo jamaa ni jamaa ambaye wakati anahamia Simba alichomewa jezi na mashabiki wa Yanga kwa wivu wa Yanga kusema kwa nini umeenda kule. Huo ni upumbavu waliofanya wachezaji mashabiki wa Yanga, lakini ndio utani jembe. Katika yote kwa yote hatuwezi kuwachelewesha kuambia huyo jamaa ni mtu wa aina gani. Okay. Haruna Niyonzima anayeitwa Haruna Niyonzima Fabregas ni mchezaji ambaye amerudi tena Yanga kwa mara nyingine, kwa mwembo nyingine na kusainishwa na Yanga Sport Club, kwamba Haruna Niyonzima amekuwa ni mchezaji aliyosainishwa na Yanga Sport Club na kufurahishwa na Yanga baada ya kusainisha mkataba mzuri na kuona kwamba yeye yupo tayari kucheza Yanga. Ni kweli kisichopingika kwamba Haruna Niyonzima alikuwa ni mchezaji mzuri wa Yanga Sport Club, lakini sasa kaenda Simba, baada ya hapo tena amerudi huku. Haruna Niyonzima ameenda Yanga Sport Club baada ya kusainishwa kwa ajili ya dirisha dogo kwa siku ya tarehe 4 mwezi wa kwanza. Usishangae anacheza Simba na Yanga, yeye akawemo kwenye uwanja huku akichezea Yanga Sport Club. Haruna Niyonzima Fabregas, Haruna Niyonzima Fabregas.
Sisi tunaitwa FABIDIGO, naitwa FABIDIGO katika Vumbua TV, na hiki kitu tulichowaletea ni ukweli kwamba sisi tunaongea ukweli, na mwingine tunamuongelea sana kuhusu Makusu. Utasikia naye kesho kutwa amesainishwa, maana Yanga wamepata mdhamini anaitwa GSM Company ambalo lina hela kali mpaka Patrick Aussems wanataka wamsainishe. Usisahau kusubscribe, ku like na ku comment, nami ndo FABIDIGO.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.